Niko na bibi hapa, niko na mbibi wa watu hapa, anachuma mamboga haya. Mamboga yamestawi vizuri kabisa. Huko anachuma mboga hapa, zimestawi vizuri. Haya tumechuma zaidi ya miezi 4 haya. Yamekaa zaidi ya miezi 4. Kwa niko na bibi mwenye zaidi ya miaka 60 sasa.
70 kweli.
Ah, 70? Umeshafika?
Leo
Bibi, umefika 70?
nimefika, nimekamilisha kabisa kabisa.
Oh, na bibi wa miaka 70 afu huwezi amini, ila Mungu huyu kiboko. Bibi wa miaka 70 hapa, lakini ni mtu ambaye anapika chakula kwenye makongamano, anabeba masufuria, anabeba manini. Yani ukimuona huwezi amini, hata wewe ukimwangalia hapa huwezi amini, ni mtu ambaye anapambana sana. Naona bibi uko unachuma mboga, hongera sana. Bibi, hongera sana, naona unachuma mboga.
Asante. Asante.
Unasemaje kuhusu Yesu wako aliyekuokoa?
Yesu nampenda sana sana, sio kidogo. Hakuna kurudi nyuma. Ndio maana wimbo na upendaga wa Yesu kusema nimeamua kumfuata Yesu, sintarudi nyuma kamwe.
Sintarudi nyuma. Kwa nini sasa?
Amenitengeneza kama unavyoniona hivi, amenitengeneza. Labda ningekuwa marehemu kwa magonjwa alikuwa yananipambe, yananifuatilia, ningekuwa marehemu.
Ugonjwa moja wapo.
Tanuka moyo, mapafu yalitoboka toboka.
Alalala.
Yani magonjwa mengi, ubavu ulikuwa unanisumbua ambao nilipataga ajali wa mwisho huu ulikireki.
Mwe. Ndio.
Tuseme mkireki maka hujajiunga mpaka leo. Lakini hauniumi.
Unafanya kazi tena kwa nguvu.
Nafanya kazi hauniumi.
Ulikuwa ujitwishi ndoo.
Nilikuwa sijituishi ndoo ya lita 20, saa hizi najituisha tu.
Unatoka Chimala ni zaidi ya kilomita nafikiri 70.
70.
Sasa unatoka Chimala unakuja kuabudu Mbeya. Kwa nini? Nini kinakuleta uje uabudu Mbeya?
Nakuja kuabudu.
Nini kinakufanya uje uabudu Mbeya? Umeacha makanisa mengi kule.
Yaani tuseme ni Mungu aliyeniita. Peke yangu nisingeweza kufika mahali hapa. Maana nilikuwa simfahamu, nilikuwa sijawahi kumsikia. Niliposikia tu nyimbo yake ndio nikafuata na kupiga simu na kufika hapa.
Nyimbo gani?
Wa hii tenzi, tenzi ya zamani ile ya toleo la kwanza.
Ya kale nilitembea.
Kale nilitembea. Sasa nilipofika hapa nikaona nimepona magonjwa. Kwa hiyo nang'ang'ania hapa hapa nifie mikononi mwa Yesu. Nang'ang'ania hapa hapa hata iweje. Hata kitokee kitu gani.
Kwani ndo ulikuwa unaokoka ama
Nilikuwa na miaka 10. Nilikuwa na miaka 10 huko nilikotoka.
Sinapo mlikuwa mnaabudu sana.
Tulikuwa tunafunga na kufunga kabisa. Lakini hakutokea kitu chochote. Magonjwa yalikuwa pale pale. Maana hospitali ni nyingi, nimetembea hospitali ni nyingi.
Ndio.
Kiangalia kesi hapa nimeanza nayo. Nimeenda Peramiho, nimeenda Ikonda.
Ay.
Yaani hospitali nyingi, ile Mbura ndio kulikuwa nyumbani.
Jamani. Unawaambiaje wazee wenzio?
Wazee wenzangu naona waamke kama nilivyoamka mimi. Watapona, watakuwa na nguvu kama nilivyokuwa nazo mimi.
Na una nguvu.
Nina nguvu sana, sio kidogo. Sana.
Watu wanaamini eti mtu akizeeka akiwa na nguvu ni mchawi.
Sio wanasemaga mchawi. Wanasema mchawi si kweli anaweza kafanya kazi kama hii. Kama juzi nyumbani nilikuwa nafukia nyumba msingi nimezungusha. Wanasema mnafukia utafikiri huna hela. Nasema Mungu amenipa nguvu kutumia ya nini hela wakati nina nguvu za kwangu. Nazungusha mwenyewe. Kweli nimezungusha mwenyewe.
Hawaamini watu saizi kwamba wazee hawawezi kufanya kazi ngumu ngumu isipokuwa wakiwa wachawi.
Hawaamini. Hawaamini. Hawaamini, hawaamini.
Yaani Mwafrika naamini sana kwamba uchawi ni kila kitu.
Watu wamechoka, wamechoka. Watu wamechoka sana.
Kumbe yupo Mungu anayeweza kuokoa maisha ya watu.
Mungu yupo. Mimi naona Mungu yupo. Utafikiri yupo sana kwangu kuliko na wengine.
Vijana unawaambiaje?
Vijana nawaambia ishi na Mungu, kaa na Mungu, utafika pangu. Utafika pangu.
Safi sana bwana.
Ukikaa na Mungu utafika pangu, labda utazidisha na pangu.
Safi sana bibi, naona unachuma mboga hii, unapeleka wapi?
Nawapa kuku.
Basi ngoja nikaone au kuku wako unavyowapa.
Haya.
Hapa bibi anaenda kuwapa mboga kuku. Anaenda kuwapa mboga kuku hapa bibi. Unamuona anavyotembea utafikia na miaka mingapi? Miaka michache kabisa. Oho, mimi siingii bibi.
Wiki hawa ndio nilio wapo wamemaliza, utafikira wako wanakona mboga. Sawa.
Saizi wanakufuata hapa. Wameshazoea kwamba bibi natupaga vya kutupa. Aise.
Utafikiri sijawapa nyingine, kumbe nimeenda kuwapa wengine huko.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Basi ikawape.
Haya.
Haya, asante.